Tunaendelea kuangalia kuhusiana na malalamiko ambayo ameyatoa Orlando Pirates.
Orlando Pirates.
Kamanda, unayajua kuna mabaya yote unayajua?
Tunasikia sikia tu.
Yep.
Yepi ambayo unasikia?
Kulikuwa na malalamiko mengi sana kwamba COVID inatumika kama silaha ya kusaidia timu zipate ushindi na kuzidhoofisha zingine. Of course Plateau United walalamika kwamba kulikuwa na issue ya sijui fake COVID certificates. Al Merrikh nao walalamika. Kuna mwamuzi Victor Gomes South Africa alifika hapa pia. Kwa hiyo hakuna ushahidi wa haya malalamiko. Of course yapo, na kwa bahati mbaya sana ya shirikisho CAF halijawahi kuwa kwenye position ya kuchukua hatua zozote serious ambazo zinaweza kufanya haya malalamiko yawepo. Of course sio kwa mtu yeyote anayefuatilia football ya Afrika malalamiko huwa yapo.
Oscar, labda kwa upande wako kulikuwa na sababu na wao kwenda kukaa mbali hao jamaa?
Kwanza kimsingi ukisikiliza malalamiko yote ambayo Orlando Pirates wanayatoa, hakuna lalamiko hata moja ambalo linawagusa Simba. Kwa mfano, issue za airport. Simba husiki. Simba hana airport. Hii ni issue ambayo wanayoisort ni watu wa immigration. Issue ya barabarani, foleni, ving'ora na vitu vingine vyote vinavyohusika. Simba hawana askari wa barabarani ambao wapo kuhakikisha kwamba Orlando Pirates wapite chap chap kama msafara wa president unapita pale. Simba hawana askari wa barabarani. Swala la hoteli, Simba hawamiliki hotel. Hoteli ambayo Orlando Pirates wamefikia, mmiliki wake sio Simba. Simba hafanyi operations za hiyo hoteli. Penalty ambayo imetolewa, Simba haamui ile mechi. Wale ni waamuzi ambao wameletwa na shirikisho la soka barani Afrika kuja kuchezesha. Kwa hiyo bila kujali penalty ilikuwa halali au haikuwa halali, Simba hawakujipa penalty. Walipewa na mwamuzi kutoka CAF ambaye ameletwa. So kimsingi kwenye haya malalamiko yote, kwa maoni yangu, Simba hahusiki kwenye kitu hata kimoja. Lakini haiondoi ukweli pia kwamba mpira wa Kiafrika bado umekuwa na mambo mengi sana ya kihuni ambayo yanafanyika nje ya uwanja. Ziko kesi nyingi sana. Unakumbuka wakati wa kufuzu fainali za mataifa ya Afrika 2020 Cameroon, mechi baina ya Gabon na Gambia. Gambia walifanyiwa uhuni mkubwa sana walivyokwenda Libreville kwenda kucheza ile mechi. Matokeo yake na wao wakawasubiri Gabon walivyoenda Gambia. Gabon wamefika kina Pierre-Emerick Aubameyang walilazwa usiku kucha airport pale pasipo kupata sehemu ya kwenda.
Airport pale.
Jeff amezungumza hapa issue ya COVID. Unakumbuka Young Africans wakati wameenda kucheza Nigeria dhidi ya Rivers United.
Nigeria.
Ulifanyika uhuni wa kupointi wachezaji kuwazuia wasicheze. Kwa kuna uhuni unafanyika barani Afrika, lakini kwenye hizi cases za Orlando Pirates sioni hata pointi moja ambayo Simba wanahusika. Lakini unajua Simba wamemachua. Simba wameshakuwa. Simba hawataki siku hizi kulialia. Simba wanafanyiwa pia uhuni. Mechi walioenda kucheza na Plateau Nigeria misimu miwili iliyopita, Simba walifanyiwa uhuni mkubwa sana Nigeria. Lakini Simba aliamua kucheza mpira akashinda, akarudi hapa nyumbani.